Kutoka hapa Bongo Media One bana, ni kuhusiana na YouTube channel ya mtu mzima Alikiba inayofahamika kwa jina la Ali Kiba, tukiachana na hii ya Kings Music Records ambayo this time tumeona mtu mzima Alikiba akipandisha kazi zake katika YouTube channel yake hii ya lebo yake ya Kings Music. Lakini kuna YouTube channel yake ya zamani kama unavyoiona right now kwenye skrini yako. Hii ni YouTube channel ambayo mtu mzima Alikiba alikuwa akiweka kazi zake since way back, na kipindi ambapo alikuwa akifanya kazi zake chini ya lebo ya Rockstar 4000 ambayo this time inafahamika kama RockstarAfrica. Na hii YouTube channel yake ya zamani ni YouTube channel ambayo mpaka this time imefikisha subscribers 696,000 katika mtandao wa YouTube, lakini pia ikiwa na total views milioni 119 na laki kadhaa, lakini pia ikiwa na video tu takriban kama 100 kama 10 na hivi. So ni YouTube channel ambayo ukiangalia ina video chache, lakini pia viewers ni wengi pale, lakini pia ukiangalia number of subscribers ni 696,000 subscribers, yani this time inaenda kutimiza subscribers 700,000. By the way, unafahamu kwamba stories zilikuwa ni nyingi kwenye mitandao ya kijamii, watu wakidai kwamba ile YouTube channel yake ya zamani ambayo nimekwambia this time katika skrini yako ni YouTube channel ambayo mtu mzima Alikiba atakuwa amenyang'anywa na lebo yake ya RockstarAfrica, na hii ni baada ya mtu mzima Alikiba kuweza kutangaza official kwamba hafanyi tena kazi chini ya lebo hiyo ya RockstarAfrica. Lakini tukiachana na hizo story, of course mambo yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kama nilivyokuambia, kila mtu alikuwa na cha kwake, lakini Alikiba alikuwa akienda kwenye interview pale Clouds walikuwa wakimuuliza kuhusiana na hii YouTube channel yake, lakini moja ya kitu ambacho mtu mzima Alikiba alikuwa akiweka wazi, anadai ya kwamba YouTube channel yake hii bado ipo mikononi mwake, haipo tena chini ya lebo ya RockstarAfrica, au sio? Lakini kipindi hicho watu waliongea vile kwa sababu baada ya BarakaDarprince kuweza kuterminate mkataba na lebo ya RockstarAfrica, of course walimnyang'anya zile hatimiliki ya nyimbo, lakini pia wakamnyang'anya na YouTube channel yake, kitu ambacho kilipelekea BarakaDarprince mpaka this time akawa na malalamiko mengi sana kwa mtu mzima Alikiba, lakini pia akamtupia lawama mwanadada Seven Mosha ambaye alikuwa ni meneja wa mtu mzima BarakaDarprince, lakini pia meneja wa mtu mzima Alikiba since way back. Na tumeona siku ya juzi mtu mzima BarakaDarprince akipiga story pale East Africa TV, bana aliweka wazi akadai ya kwamba kutokana na dhuluma ambayo alifanyiwa na mtu mzima Alikiba, lakini pia aliyofanyiwa na mwanadada Seven Mosha, of course hawawezi kumlipa endapo kama ataamua kufuatilia taratibu zake za kudai madai yake ambayo alikuwa akiwadai wale Rockstar, akasema hawatoweza kumlipa isipokuwa ye binafsi amewasamehe. Lakini pia akaweka wazi kwamba yawezekana mabosi wake wa zamani, akasema Alikiba pamoja na mwanadada Seven Mosha kwamba paka this time huenda wakawa bado wana kinyongo naye, lakini ye binafsi ameamua kuwasamehe kwa dhuluma ambayo wao walimfanyia. I don't know ni kitu gani, na huenda labda ni sasa na YouTube channel ambayo nimekwambia alimnyang'anya, lakini pia kuna baadhi ya nyimbo za mtu mzima BarakaDarprince mpaka this time of course zimepotea. Lakini pia hata this time ninavyokuambia, BarakaDarprince alikuwa ni msanii mkali way back, lakini baada ya kujiondoa pale Rockstar, hatumuoni tena BarakaDarprince akiachia ngoma kali, na hata kama akiachia hizo ngoma of course obvious zimekuwa hazivuki wala haziendi kama kipindi cha nyuma. Ndio maana nadai huenda wao wakawa bado wana kinyongo naye, lakini ye binafsi ameamua kuwasamehe, au sio bana? Huyu alikuwa ni BarakaDarprince. Sasa turudi kwa mtu mzima Alikiba, kama nilivyokuambia, baada ya kutangaza rasmi kwamba amejiondoa Rockstar, of course alikuwa ni CEO pale. Tukaona Alikiba akifungua YouTube channel yake mpya ya Kings Music Records kama lebo, lakini pia hatukuona tena akipandisha kazi katika ile YouTube channel yake ya zamani ambayo alikuwa akiweka kazi zake since way back. Na hapo ndo watu wakadai ya kwamba Alikiba huenda akawa amenyang'anywa YouTube channel yake. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nikaona so poa kama kitapita bana, kuna kitu ambacho mimi nimekinyaka kupitia YouTube channel hii ya mtu mzima Alikiba yenye subscribers 696,000. Ni kwamba baada ya mtu mzima Alikiba kuweza kurelease chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Mediocre, of course kupitia YouTube channel ya Alikiba yenyewe kama Alikiba, kama unavyoona kwenye skrini yako utaona sehemu ya community of course, bana, kupitia YouTube channel yake hii ya Alikiba aliweza kushare ngoma yake mpya ya Mediocre kama unavyoona hapa, akaandika akameamatisha na maneno ambayo yalisomeka kwamba watch my new song, kwamba tazama nyimbo yangu mpya, ilikuwa ni Mediocre. Lakini pia akashare ngoma ya mtu mzima Tommy Flavour ambayo this time ina views kama 388,000 katika mtandao wa YouTube. Chupa linakwenda kwa jina la The One. Pia alishare kupitia YouTube channel yake hii ya Alikiba ambayo ni ya ambayo tunaona na mwaka mmoja hajaposti kitu chochote. So aliweza kushare na ngoma hii ya Tommy Flavour sehemu ya community. Bana, baada ya kuona hicho kitu, lakini pia kupitia YouTube store ya mtu mzima Alikiba, kwenye kupitia YouTube channel yake ya zamani aliweza kushare picha ya Tommy Flavour, lakini pia akaandika watch The One. Bana, kupitia hivi vigezo ni kwamba mpaka this time ni kuthibitishie we shabiki ambaye ulikuwa ukimsupport mtu mzima Alikiba since way back, ni kwamba mpaka this time YouTube channel yake ya zamani ya mtu mzima Alikiba bana ipo mikononi mwake, kwa sababu nimeona ameweza kushare ngoma yake ya Mediocre sehemu ya community, lakini pia akashare ngoma ya Tommy Flavour sehemu ya community. So bila shaka hii YouTube channel bado ipo chini ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Na bezeni nimepitia katika sehemu ya comment section kwa mashabiki wa mtu mzima Alikiba, wengi wao wakimtaka mtu mzima Alikiba of course apandishe kazi zake kwenye ile YouTube channel yake ya zamani ili iweze kuwa YouTube channel kubwa kama zingine. Na afahamu ya kwamba kama Ali kupitia hizi ngoma zake tatu angekuwa aliziweka kwenye YouTube channel yake ya zamani, leo tungekuwa tunamzungumzia Alikiba ambaye ana YouTube channel yenye subscribers zaidi ya milioni 1.5, kwa sababu ukiangalia YouTube channel yake mpya Kings Music Record this time inakaribia kufikisha subscribers 400,000 katika mtandao wa YouTube, au sio? Bana, una mtazamo gani kuhusiana na hili la YouTube channel ya mtu mzima Alikiba kuweza kurudi mikononi mwake? Bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.